Kwa upande wangu tunapozungumza juu ya mahusiano na mahusiano ya Mungu na kijana, tunazungumza juu ya Mungu kumwendea kijana. Na ukiangalia pia anasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri, nitapenda nikisome mlango wa 12 mstari wake ule mmoja pale wa kwanza, anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Lakini tukiishia pale, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwa hiyo siku zilizo nzuri, siku zilizo salama ni siku za wewe kijana kumkumbuka Mungu, kuishi pamoja na Mungu. Lakini pia tunapoangazia swala zima hili la mahusiano, ni kwamba tunazungumza juu ya habari ya maisha ya mtu kumfanya Mungu au kumfanya Mungu kuwa kipaumbele katika maisha, kumtanguliza Mungu katika mambo yako yote. Kila unalolifanya haulifanyi peke yako, unalifanya ukiwa na Mungu. Kwa hiyo sasa kwa jinsi hii ambavyo nimezungumza kwamba Mungu kumwendea kijana, tunakuja pia kuiona kwamba Mungu pia alipotaka kuongea na sisi, alipotaka kuwa karibu na sisi, ilibidi atufuate kwa njia ya kumtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa kawaida hata kama unataka kuongea na samaki, ni sharti uende kwenye mazingira yake, ni sharti ufike kwenye maji, ndipo unaweza ukaongea lugha moja na samaki. Hali kadhalika ndivyo ambavyo Bwana Mungu alivyofanya kuongea na wanadamu. Lakini tunajaribu pia kuangalia kwa nini anawalenga vijana. Vijana ndio msingi, vijana ndio nguzo, na ndio maana Mithali 29 20 ule mstari wake wa 29 anasema fahari ya kijana ni nguvu zake. Kwa hiyo kama fahari ya kijana ni nguvu zake, hata shetani pia anawinda nguvu iliyomo ndani ya kijana. Kwa hiyo kuna watu wawili hapa wanapambana. Mungu anahitaji amtumie kijana na shetani anahitaji pia amraji. Nishukuru pia kwa ajili ya maarifa makubwa ambayo yanaendelea kuachiliwa hapa studioni. Kuna kitu pia ambacho Petro pia alizungumza juu ya tunapomwangalia kijana, lakini lazima tutauangalia msingi wake, na ndio kitu ambacho pia nilikuwa nafikiri pia kukisema muda fulani, lakini nashukuru kwa sababu pia yeye amesha kanyaga, amepita. Nataka nitoe mfano huu. Kwa mfano, tofali linalofyatuliwa likawa limewekewa maandishi likiwa bichi, linapokauka yale maandishi huwa hayafutiki pia. Kwa hiyo hali kadhalika Biblia inaeleza kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo, kwa maana hiyo sasa kuna maisha ambayo tunayaona kwa vijana, sengine tu yapo ambayo tunayaona mabaya, lakini yana chanzo, yana mwanzo wake, inategemea na kule alikolelewa. Lakini pia mbali na hivyo, inawezekana pia wakawa wazazi walimlea vizuri au msingi wake alianza kwa kulelewa vizuri, lakini katikati hapo anakuja kukutana na makundi mengine ambayo pia nafikiri mtumishi wa Mungu Makala pia naye alijaribu kueleza na mtumishi hapo pastor umejaribu kueleza. Ni vitu ambavyo sasa vinaweza kuchangia kubomoa uhusiano au vinaharibu future ya kijana. Ukisoma pia kwenye Timotheo 2 mlango ule wa Timotheo 2 mlango wa pili mstari ule wa 22 anazungumza juu ya kuzikimbia tamaa za ujanani na kufuata haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Maana hiyo kwa wamwitao Bwana kwa moyo safi anamaanisha nini? Hawa watu wenye uhusiano mzuri pamoja na Mungu. Kama ambavyo pia tumezungumza kwamba kuwa na mahusiano na Mungu ni hali ya kutambua uwepo wa Mungu na kumpa Mungu nafasi anayostahili kwa kila jambo unalolifanya hapa chini ya jua. Kwa hivyo basi katika swala hili pia kwa vijana, tunapozungumza sasa kwenye nafasi ya kijana kama kijana, kijana ni muhimu sana kuyaimarisha mahusiano yetu sisi pamoja na Mungu, na tusimwendee Mungu kwa sababu ya vitu. Tumwendee Mungu kwa sababu wengi wanamwendea, wanakuja kanisani kwa sababu ameambiwa atapata magari, ameambiwa atabarikiwa, ameambiwa kuna vitu ambavyo tunaviangalia kwa kuvitazama kwa macho vinavyoishi duniani, lakini kwa Mungu ni zaidi ya hayo. Kwa hiyo mtu anapokuja akaona hapati gari, Kwa hiyo hata kanisani tena hawezi kuja. Anapokuja hapati mke, hapati chochote kile ambacho alikuwa anatamani, kwa sababu uhusiano aliutengeneza na Mungu kwa ajili ya kupata vitu. Na ndicho kitu ambacho hata Yesu aliwaangaliza, aliwaambia wale watu, mlikuja kwenye Yohana 6:26, anazungumza kwamba walimfuata kwa sababu ya mikate. Kwa hiyo uhusiano wetu sisi vijana usijengeke kwa sababu kuna vitu tunavitafuta, tunajua, tunasikia, kuna mahubiri mbalimbali yanahubiriwa na watumishi mbalimbali. Siwezi kusema kwamba ni wa namna gani, lakini ninachoweza kusema yani Mungu atusaidie hasa katika kipindi cha nyakati tulicho nacho.
Ni kweli.
Lazima tuyatafute maarifa, lazima tuutafute uso wa Mungu vizuri kwa ajili ya kulisaidia taifa, kwa ajili ya kusaidia vijana wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nipende tu kwa kwenda kukomea hapa, kwa sababu wakati mwingine nataka tuone jinsi ambavyo pia wale watu wengine kwenye Biblia wapo waliofanikiwa, lakini pia kuna wapo ambao hawakufanikiwa.
Asante sana. Yeah.
Lakini hawakufanikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu pia walibomoa uhusiano wao na Mungu. Walifanikiwa kwa nini? Kwa sababu waliboresha uhusiano wao na Mungu. Haikujalisha walipata kitu au hawakupata kitu, lakini wao waliendelea kudumu. Asante sana. Kwanza naweza kusema wale waliofaulu, mtumishi wa Mungu amemtaja hapa Daudi, na kweli yupo kwenye pointi zangu, mmoja ya watu ambao walifanikiwa wangali vijana pia kwa sababu ya kuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
Daudi.
Lakini pia Daudi alikuwa na tabia moja ya kumuuliza Mungu.
Yes.
Daudi alikuwa hajiendei tu. Kila alipokuwa akifikiri kwenda kufanya jambo fulani, alikuwa anarudi kumuuliza Mungu. Sasa kwa sababu ya muda, msikilizaji anaweza kufungua Biblia akasoma kupitia kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 23, atasoma mstari wa kwanza na wa 5, lakini pia ule mlango wa 10 hadi wa 14 atapata vitu mule ndani. Lakini pia mstari ambao pia ninaupenda sana, mlango wa 30 mstari wa 8 na 9. Na wakati Daudi alimuuliza Bwana juu ya wakati ule wale watu walipovamia wakafanya vita. Lakini mbali na hivyo, Daudi alikuwa na msingi mzuri wa neno la Bwana. Hata wakati ule wamezingirwa kama mtumishi wa Mungu Pastor alivyozungumza, walivyozingirwa na jeshi la wana wa Israeli, lakini pia kulikuwa na mtu alikuwa powerful sana, alikuwa Goliath. Daudi alikuwa na kitu cha kukumbuka katika utoto wake ule, ujana wake bado mbichi, alikumbuka kwamba Mungu alimsaidia akaua simba na dubu. Alikumbuka ni Mungu ndiye aliyesimama pamoja naye. Kwa hiyo akajua hata vita hii iliyoko mbele yangu, Goliath aliyoko mbele yangu, kwa msaada wa Mungu nitashinda kwa ajili ya haya yaliyoko mbele. Mbali na hivyo, aliyefanikiwa mtu mwingine ni Musa.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu alifanikiwa kwa sehemu yake ile ambayo Mungu alimwezesha. Ukiangalia pia kwenye Kutoka 33 mstari wa 15 anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Ni nini? Kuna wakati Mungu alijua, Musa alijua akitembea bila uwepo wa Mungu hawezi kufanikiwa katika jambo lolote katika safari waliokuwa nayo. Alijua watakwama tu kwa vyovyote vile, kwa sababu Mungu yeye ndiye aliyelifanya wazo na kuliweka wazo ndani ya Musa. Kwa hiyo Musa alijua mimi ni wazo la Mungu, kwa hiyo kila chochote nitakachokifanya nitaongozwa na Bwana. Lakini na mtu mwingine ambaye naye alifanikiwa kwa sehemu yake, kulikuwa na Suleiman, kulikuwa na Hezekia, lakini kuna wapo ambao hawakufanikiwa, lakini mwishoni wanamaliza vizuri, akiwemo Samson. Samson mnadhiri wa Mungu. Samson yeye kuna mahali ambapo alikwama kuweza kufika katika lile lengo, lakini mwishoni tunaona baada ya toba, baada ya maungamo, anarejea kwa Bwana, Mungu anamrudia tena, anamwezesha tena. Kwa hiyo inawezekana yupo kijana anaona amekwama, anaona kwamba ameshafika ukomo, lakini ninachotaka kumwambia kwa neno hili la Bwana asikie jioni ya leo ya kwamba bado anayo nafasi. Kama Samsoni aliweza kuomba nafasi kwa Bwana, akasema nipe nafasi kwa kipindi hichi, japo kwa saa hii tu. Kwa hiyo hata kwa dakika hii, msikilizaji anayesikia mahali popote, kijana, mzazi, kwa ajili ya kuwasaidia vijana, mwambie bado iko nafasi, ana uwezo wa kutengeneza tena kesho yake ikawa bora kuliko ile ambayo alipa.
Kwa vijana chapeni kazi, lakini Mungu awe wa kwanza. Alafu usiende tu bila kumuuliza Mungu, usiamue tu bila kuhojiana na Mungu. Niseme jambo hili, utajiri sio dhambi, ila utajiri nje ya Kristo, nje ya Mungu ni mwiba katika maisha yako. Kwa hiyo na hili nakwambia kwa sababu pia unaweza, mimi nataka nikutolee mfano kule mbinguni ukisoma, utaona Yesu kuna wakati alitoa mfano wa tajiri na Lazaro. Kwa hiyo chapa kazi vizuri, Mungu akusaidie, ila Mungu awe mbele, kwa sababu usije kwenda kule mbinguni wakaanza kukutuma kama tajiri alivyokuwa anataka mtume Lazaro. Sasa bwana, mtume Lazaro alikuwa amelala kifuani mwa Ibrahim, aende kule duniani. Kwa hiyo ukiwa maskini, ukifa maskini kule mbinguni utatumwa. Kwa hiyo jitahidi, chapa kazi, lakini Yesu awe mbele. Usitafute baraka, mtafute mwenye baraka.
Kuna mchungaji mmoja aliwahi kuhubiri kwenye kanisa akasema Lazaro alikosa makazi mpaka mbinguni.
Sasa kwa ajili hiyo. Ila tu ni kwamba tu kitu kimoja cha mwisho cha kumalizia, ndugu mtangazaji na wasikilizaji, yupo aliyefanya vizuri ambaye alikuwa ni Yesu Kristo. Ukisoma pia kwenye maandiko kwenye kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 wa 6, anasema, sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia pia ni mali yangu. Niishie kwanza hapa, mstari wa 6 utaendelea mwenyewe. Lakini ninachotaka kusema kwamba Yesu alimaliza vizuri, na Yesu anatuonyesha mfano mzuri wa jinsi ambavyo alikaa, alitii, alisikia neno la baba yake, vile alivyomwagiza, alivyopaswa kuja kufanya na kuyatimiza malengo hapa duniani. Kwa nini? Pia alijua muda aliyokuwa nao hapa duniani na akaweza kutimiza malengo kwa sababu tu aliujua muda alio nao hapa duniani. Nasi vijana tunayo hiyo nafasi, na Mungu akubariki. Tutakutana tena kwa wakati mwingine. Asante sana.
Kwa majina yako kwa moja moja, majina yako.
Kwa majina yangu ninaitwa theolojia sasa Godhope Isaac Uiso, ninatokea Nyakato, chuo cha Biblia. Asante sana.
Asante.